Shifter. Inakuwaje mwanangu?
Kama kawaida fresh, unyama kabisa.
Unyama. Nini sasa hiki kinachoendelea?
Hamna kinachoendelea, ni mpira.
Ni mpira.
Hawezi kusema mpira kama ule, hamna kadi nyekundu pale. Kuna kadi nyekundu gani pale? Wewe umeona kuna kadi nyekundu pale?
Ndio.
Hakuna kadi nyekundu. Mpira huu hamna. Alafu hii ni finali, mtu anachukulia kama kawaida, yani anakuja uwanjani anachukulia kawaida.
Kwa hiyo unaona kuna haki haijatendeka kabisa katika mchezo huu wa leo.
Hakuna haki inayotendeka hapa. Refa atoa kadi nyekundu, ile ni kadi nyekundu. Wewe kwa mtu alikuwa anaangalia mpira, hamna kadi nyekundu pale.
Lakini walisema kuna VAR, kwa nini hamjaomba kwamba
VAR gani bwana? VAR ile VAR, mtu kasukuma kaenda kupigwa konde yule mchezaji kapigwa konde chini. Yeye kamsukumiza mtu kadi nyekundu.
ndio.
Wewe umeona wapi? Mpira gani? Sheria gani hiyo? Straight red card. Ya mtu atoke. Kaka, hii finali.
Ndio.
Watu tumekaa nao kambi karibu mwezi mzima, tunakaa nao, tunaweka hela, tunafanya kila kitu. Unakuja hapa refa anachukulia mpira kawaida tu. Hamna mechi kurudia, na inawezekana hata next time tusishiriki wala nini.
Kwa nini
Cheza nini? Yaani next time tunaweza tusishiriki wala nini?
unaona refari ndio chanzo?
Refa ndo miayusho. Mimi nakwambia refa ndo miayusho.
Kwa refa karibu mechi.
Refa sasa analisha futari marefa hao. Hata miayusho. Wanakuja hapa wanatuharibia mpira, sisi tumetoka huko watu wanaweka hela kwenye hizi mechi. Wachezaji wao unaona wote wako kambi hao. Hapa mazoezi tuko nao pamoja. Wao wanakuja wanachukulia kawaida. Alafu waambieni waje tuwaongeze milioni 5 nyingine. Waje kuchukua waende wakale Kariakoo. Najua.
Meja kidogo ndugu yangu.
Habari, mimi siwezi kuongea hapa, nitaongea maneno mabaya, nitajisikia vibaya baadaye.
Okay.
Nitajisikia vibaya sana. Hii mipira tu, si unajua?
Basi Meja. Ndio, sawa.
Hizi lakini hizi.
Pamoja.
Hapo vipi? Hapo. Tunaingia kwingine.
Oh, bye.